Katika awamu ya pili ya wanaotuhumiwa kujihusisha na dawa za kulevya. Channel 10 ilifika kituo kikuu cha polisi hapa Dar es Salaam na kukuta tayari mwenyekiti huyo wa Chadema yuko ndani kwa mahojiano, na huku polisi ikieleza kwamba taarifa zaidi itatolewa na jeshi la polisi juu ya kukamatwa kwake. Tukiacha na habari hiyo, tunaambiwa vita dhidi ya dawa za kulevya inayoendelea imeanza kuzaa matunda baada ya idadi ya waathirika wa dawa hizo kujitokeza kwa wingi kwenye kliniki za waathirika wa dawa za kulevya zinazopatikana za methadone. Hata hivyo, changamoto iliyopo kwa vituo hivyo inadaiwa kuwa ni uwezo mdogo wa kuhudumia idadi hiyo kubwa ya waathirika inayozidi kuongezeka siku hadi siku nchini kote, ambayo inatoa changamoto kwa mamlaka husika kuangalia namna ya kujenga uwezo wa vituo hivyo ili viweze kutoa huduma kwa waathirika.
Umeona Joketi na Jay-Z na Beyonce alivyouza.
Katika mahojiano maalum na Channel 10, mganga mkuu wa manispaa ya Kinondoni Dr. Azizi Msuya amesema kuwa vituo vya matibabu ambavyo ni vitatu tu kwa nchi nzima ni kliniki ya methadone ya Muhimbili, Mwananyamala na Temeke, hali ambayo bado ni kikwazo katika kuwasaidia waathirika wa dawa za kulevya walioamua kuacha matumizi ya dawa hizo na wameamua kwa hiari yao kwenda kwenye vituo hivyo kwa ajili ya kupata matibabu.
Wagonjwa wameanza kuongezeka, wengine wanakuja wakiwa wanataka kulazwa kwa sababu ya